Makofi. Wa pili kumshukuru ni profesa. Profesa, hujui tu unatupenda Singida na sisi tunakupenda. Leo sijajua, nimesikia wamekupa jina la Chifu Mugenyi. Si ni hivyo?
Chifu Mugenyi.
Chifu Mugenyi, tumekuheshimu kwa kuwa na wewe unatuheshimu. Kila wakati ukiitwa unakuja. Wewe ni mtu mwema sana. Tumpigie makofi. Shukrani za tatu, nimesema makundi matano tu. Za tatu ni kwa mwandishi. Mwandishi. Wanasema nyumbu ataendelea kuonekana kama mzembe hadi hapo atakaposhika kalamu. Najua nyumbu anasema vibaya sana, lakini wewe jiulize, nyumbu anashambuliwa lakini haishi, yupo mwingi tu amejaa. Lakini nyumbu ana maajabu, akiona kama anajifungua mtoto anazaa, akiona kuna hatari anaweza akaamua asijifungue leo, azae wiki ijayo. Hana akili kweli? Kwa unajua haya maisha inategemea nani anamwandika nani. Simba ataendelea kuonekana na nguvu sana, ili mradi tu tembo na nyati hawajapewa kalamu, lakini simba anamsogelea tembo kweli? Sasa Singida, mheshimiwa mgeni rasmi, ina utajiri mkubwa wa akili, wa madini, wa mazao, wa mifugo. Nani ashike kalamu? Nani apaze sauti? Nani mzalendo wa Singida? Ringi ameonyesha njia. Huyu mtu hata huyu Wanyuki angekuwa mkoa mwingine, huyu angekuwa anafahamika sana. Kwa ifike wakati sauti ya Wanasingida, kalamu ya Wanasingida, kauli ya Wanasingida ionekane. Tuna utajiri. Mimi nimetembea, namshukuru Mungu, nimetembea mikoa yote, hakuna mkoa ambao sijafika. Na wewe ni shahidi profesa, huu mkoa sio masikini. Kuna nyumba nzuri mpaka vijijini kuliko mikoa inayoitwa jiji. Sitaki nitaje. Kuna majiji, nenda vijijini uone. Sitaki nitaje. Huku vijijini ni kuzuri, kuna vioski, kuna maduka, kuna vinywaji, kuna mtandao, kuna umeme, lakini nani wa kuisemea? Kwa katika kazi yako ndugu yangu ni kazi njema, na iwe ndio chachu ya vijana, wasomi, wazee, watu wote wa Singida waweze kusema vizuri. La nne ni dini. Utakapotoa toleo la pili, mkoa wa Singida hauwezekani bila Uislamu. Naomba ufanye research. Dini, ustaarabu wa Kiarabu. Maduka ya kwanza yalikuwa ya kina nani? Ninajua ninyi wasomi wa kule kwingine mnaogopa kuitaja dini kama ambavyo mnaogopa kutaja vyama vingine. Ninajua hofu yenu. Unaweza kaona hapa wabunge wa jimbo fulani umeweka, ukikuta na Wachadema wameruka, inawezekana. Huo ni woga wa kisomi, lakini msiwe waoga sana. Historia ni historia, tusiwe waoga, ndio kujikomboa. Kwa ninaomba sehemu ya dini weka tu vizuri, Waislamu na Waarabu tuende pamoja hiyo, wamechangia nini Singida? Toleo lako la pili. Wakristo na ustaarabu wa Ulaya. Na nafahamu niliongea siku ile mbele ya mama yetu mpendwa Rais, nikasema shule za kwanza zilikuwa za kina nani? Kwa sababu baba wa taifa hakujenga shule, na nilipewa majibu na mzee yule pale.
Dr. Kijanga. Na huwezi kutoa hotuba kubwa bila research. Sasa ni vizuri tu shule za kwanza zilikuwa za kina nani? Hiyo ndio historia, ndio msingi. Na mimi nafahamu kabisa hata mwandishi wa kitabu darasa alilosomea limejengwa na wamisionari wa Kiluteri.